Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta amesema Jubilee itasuluhisha masuala yake ya ndani bila kushurutishwa na polisi. Amesema vitendo vilivyofanyika katika chama cha Jubilee ni ya aibu na kuitaka kundi la Kanini Kega na wenzake kufuata sheria ya kutatua mizozo ya chama. Kega alikuwa ameandamana na wabunge kadhaa wakitaka kuinyakua chama hiyo kwa nguvu. Uhuru alikuwa akizungumza Jumatano alipozuru makao makuu ya Jubilee ambapo alisema Wakenya hawahitaji kushinikizwa na polisi au mtu yoyote ili kufanya uamuzi wa vyama vya kisiasa.
Eh? Polisi wako na shughuli nyingi, sio kuja hapa kujaribu kusumbua watu. Eh?
Kuna watu wanakufa Kilifi.
Eh? Eh? Alafu mko hapa kunyang'anya watu chama yao, mnawanyang'anya kwa nini? Eh? Eh? Kila mtu ako na haki yake.
Uhuru aliwataka Wakenya kuishi kwa amani na kuepuka kugombana wao kwa wao. Ziara yake ilikuja baada ya mabishano kushuhudiwa katika makao makuu ya chama hicho. Wiki iliyopita, mahakama ya vyama ya kisiasa ilikataa kufutilia mbali hatua ya NEC lililomteua Kanini Kega kuchukua nafasi ya Jeremiah Kioni ambaye ndio katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Katika hukumu yake iliyotolewa Aprili 16, mahakama hiyo ilisema notisi ya kikao cha halmashauri kuu ya taifa lililotolewa Februari 2 na NEC iliyofuata Februari tarehe 10 iliyomtaka Kega ilifanyika kwa mujibu wa katiba ya chama. Katika kutoa uamuzi huo, mahakama hiyo ilisema Kioni alishindwa kwanza kutafuta suluhu ya mgogoro kuhusu kikao cha NEC mbele ya kamati ya utatuzi wa migogoro ya ndani ya chama.